Habari ya asubuhi, habari ya mchana au habari ya jioni. Inategemea unanisikiliza au unanifata ukiwa wapi. Niite Jane Gathoni Mbugua na show yetu ni Jane Gathoni Show. Au hali gani? Ninatumai u mwema na Mungu amekutunza na amekupa afya njema. Ni siku mpya ambaye ameifanya ili tuweze kuifurahia na kulisifu jina lake. Siku ni hii ya leo, Mungu ametutunuku kabisa. Wahenga pia walisema ya kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Siku ya leo tuna mgeni ambaye ni murwa sana, ambaye ana historia murwa sana ambazo zitakutia moyo, zitaweza kukuhimiza na itaweza kukupa nguvu ya kuendelea tena na maisha, kwa sababu pia katika kila mlima kuna bonde lake. Ukiona mlima umeenea, jua kuna bonde pia kwenye mlima huo. Kwa hiyo siku ya leo, weka sikia, weka macho, jicho lako, tufate aste aste, na hautaweza kujutia kutufata katika Jane Gathoni Show. Mitandao ilikuja na madhara yake na pia ilikuja na faida.
Sasa sijui
Kama shida hii ya ubongo ilikuwa kwa sababu wanadada tunaweza tukiwezeshwa wakati una subscribe upya kipya kinyeni ingawa kidonda.
kwa kweli
Kama nilivyowaambia, Mungu hakika ametupendelea kama Jane Gathoni Show. Siku ya leo tuna mgeni rasmi ambaye Mungu ametupa siku ya leo, na ninajua mgeni huyu hakika atakuwa wa baraka sana. Karibu sana mgeni wetu siku ya leo.
Asante, asante sana, asante sana.
Unaweza kutujuza kwa majina yako kamili na uweze kujieleza vizuri na itakuwa ya baraka sana. Karibu sana kwa Jane Gathoni Show.
Nashukuru sana kwa nafasi ambayo nimepata kuwa katika Jane Gathoni Show. Ni nafasi mufti, nafasi mzuri sana. Nashukuru kwa sababu ya huu wakati umenipea. Kwa majina naitwa Pastor Fred Mwiandi, na nashukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Labda unaweza kutujuza Pastor Fred Mwiandi ni nani? Kwa sababu ninaelewa kwamba kuna wakati Pastor Fred amekuwa kwenye kikosi cha jeshi la nchi ya Kenya. Sasa unaweza kutueleza zaidi, ulitokaje kule, ikawaje sasa mchungaji? Hebu tueleze safari yako.
Asante sana. Ni safari mrefu ambayo maybe nitaanza kuwaelezea. Pastor Fred, mimi nimezaliwa upande wa Meru. Mimi ni mkaazi wa Meru. Tharaka Nithi County. Huko ndio nimezaliwa. Nimeoa, niko na bibi mmoja na watoto wawili. Nimefanya kazi kwa jeshi kwa miaka mingi, lakini nataka kuwaelezea vile ilivyofanyika wakati niliingia katika kikosi cha jeshi. I think kwa miaka yangu nikiwa mdogo nilitamani sana. Nilitamani sana kuingia katika kikosi ya jeshi. Nakumbuka 1982 ndio hiyo kitu ilianza kuingia, nikakuwa na tamaa, that joy and desire to join the forces.
Wow.
Wakati niliona zile ndege zinapita pita kwa anga, nikasema siku moja nitaingia katika hii kikosi.
Nakwambia.
Na I think hiyo mbegu ikazaliwa ndani yangu, nikaendelea kutamani na kuingia. Lakini kwa familia yetu hakuna mwanajeshi, hakuna mtu hata mmoja alikuwa ameingia kwa jeshi.
Ala.
Wakati nilimaliza kidato cha nne, nikatamani kuingia. Na familia yetu hakuna mtu ambaye alikuwa ameshafanya kazi ya jeshi. Nikaanza kumwaminia Mungu. Mimi nilikuwa Mkristo, niliokoka nikiwa kijana mdogo sana. Nikaanza kumwaminia Mungu ya kwamba si unipee kazi. Na siku moja ikafika mahali ikakuwa haiwezekani kuingia sababu hakukuwa na nafasi kwa jeshi. Lakini siku moja nikiwa tu niko kwa nyumba, nikasikia matangazo.
Ala.
Na baba yangu akaniita.
Kwenye redio ama kwenye kweli, nyakati zile.
Kwa redio, hakukuwa na TV, hakukuwa na televisheni wakati ule.
Ni kweli.
So my dad mzee akaniita akaniambia kuna kitu imetangazwa kwa redio.
Wow. Kwa sababu mzee alijua unapenda.
Sijui kama Alijua napenda kuingia katika kikosi. So nikamuuliza sasa tutafanyaje na sijui mtu. Kwa jeshi ilikuwa ukitaka kuingia mpaka ukuwe unajua mtu.
Lazima ujue unajua.
But mimi nilikuwa namjua Mungu.
Na nikamwambia mimi nitaomba, nitaomba na ninaamini.
Amina. Amen. Wow.
Nikaenda kwa fasting siku 3, nikaenda kwa mlima nikaomba, nikaomba, na nakumbuka Mungu akinionyesha kwa ndoto ya kwamba nitakupea hii kazi.
Ala. Wow. Amen.
Kaniambia nitakupea kazi.
Mungu yupo.
So nikakuja nikaambia mzee, sasa mimi nataka kwenda kujaribu, nataka kwenda kwa recruitment.
Mungu yupo. Aha. Ilikuwa pale Meru mjini ama ilikuwa ni upande gani kikosi walikuwa wanakuja labda?
Ni mashambani. Hiyo wakati ilikuwa tunaenda kwa district.
Aha.
That was 2000 to 2002. So it was 2002.
Aha.
So tulikuwa tunaenda kwa district ambayo yetu ilikuwa karibu ni Chuka.
Hebu kidogo kisengere nyuma.
Asante, asante.
Mwaka wa 82 ndio uliweza kuingiwa na hiyo ari ama tamaa ya kuweza kuingia katika jeshi.
Yes. Nikiwa mdogo sana, kijana mdogo sana, miaka ndio nilikuwa kijana mdogo, I think miaka 3, miaka 4.
Sasa ukiwa mdogo, sasa ulikuwa kijana mdogo sana, ulikuwa shule ya
So nilikuwa naona ndege, naona wale wanaendesha hizi ndege ni akina nani?
nimekupata sasa. Au
Siku moja ningetamani, nikaambiwa ni wanajeshi.
ukaambiwa ni akina jeshi.
Ndio wakati kulikuwa na ile coup ya 1982.
Wow. Ah, nimekumbuka.
So madege ilikuwa mingi kwa anga.
Ni kweli.
So nikatamani kuingia katika kikosi.
Sasa miaka ikaenda ikasonga ikasonga.
Ikaenda tukasoma nini, sikujua kumbe ile ni mbegu ambayo imepandwa ndani.
Amina.
So wakati ilitangazwa kwa redio wakasema wanataka askari, mi nikaona niende nijaribu.
Aha, aha.
Vijana wakaniambia huwezi ingia kwa jeshi, au hujui mtu yeyote.
Haumjui yeyote, lakini wewe unajuana na Mungu.
Nikamwambia namjua Mungu, nikamwambia najuana na Mungu.
Ah, hiyo bora zaidi.
So hapo ndio nikaenda Chuka.
Wow.
Chuka ilikuwa ndio kulikuwa na mahali ambao kunafanya recruitment kwa uwanja pale.
Kwenye uwanja pale. Ehe.
Mimi nikaenda pale, sijui mtu, nikaenda kuwa na fare ya kwenda na kurudi.
Ehe. Na Mungu jamani,
Dada yangu ndiye alinipea 100, 100.
Mungu ambariki aliko.
So nikaenda nikaingia kwa recruitment, tukakimbia, tukafanya macho, tukaangaliwa.
Kila kitu
Mungu akasaidia.
kwa rehema na huruma zake.
Kwa rehema za Mungu, mimi nikaingia kwa kikosi ya Kenya Air Force.
Wow.
Watu walikuwa more than 5000. Tulikuwa watu kama 5,000 vijana, na walitaka nafasi 11 peke yake.
Ah, ah. Pekee na Mungu akakuchagua kutoka kwa jamani, yupo Mungu juu mbinguni.
Mungu akanichagua, na hao vijana 11, kati ya hao 11, watatu ni wa Kenya Air Force, wawili ni wa Kenya Navy, na hao wengine wamebaki, I think kama saba walikuwa waingie kwa kikosi ya Army.
Ah, tayari.
Kenya Army ni hao wa chini, angali Kenya Air Force na hao wa maji. So mimi nilikuwa kati ya waliofanikiwa watatu
Sasa wale watatu wa Kenya, Kenya Air Force, jamani, Mungu yupo.
Kenya Air Force, Kenya Air Force. Wakati jambo lilifanyika, wakati tulikuwa tunafanya recruitment, ndio ujue Mungu wako.
Ndio, ndio.
Kuna afisa mmoja alitaka sana kijana yake aingie jeshi,
Ehe, ehe, ehe. Na ni afisa jamani.
afisa wa jeshi. So alikuwa ameongea na wale wako kwa recruitment, akamwambia mkipata nafasi, huyu kijana yangu msaidie.
Jamani,
Kijana naye jina yake inafanana na jina yangu.
sasa nadhani Mungu akafanya maajabu.
Mungu akafanya maajabu because sasa tuko kwa kituo, tuko kwa recruitment, vitu inafanyika.
Wanasema huyu ndio huyo huyu Fred, wanasema sasa huyu ndio Fred ndio.
Wakasema tunataka kijana fulani, sitaki kutaja jina ya nyumbani, atajua ni yeye naongea kumuhusu. So akasema tunataka kijana fulani anaitwa hivi.
Ehe,
Wakasema ako wapi? Nikasema niko hapa.
haraka haraka, changamka na muda, ndio basi.
Mimi nikasema niko hapa. Mimi nataka kazi, mimi nataka kazi, mimi sitaki mambo ingine. Wakasema so mambo yangu ikaharakishwa,
Haraka haraka, kwa sababu wakasema huyu ni mtoto wa mkubwa.
na mimi sijui nini inaendelea, sijui ni Mungu amepanga mambo yake, mimi nifanikiwe.
Akatengeneza njia pasipokuwa na njia.
Mungu anatengeneza njia
Mungu ni mwaminifu jamani.
pasipo na njia.
Ala,
So tukamaliza recruitment, nikapewa calling letter,
haraka haraka.
nikapewa barua na nikaambiwa uripoti RTS hii date na hii na hii.
Tayari ukishapewa barua, hamna lolote litaweza kubadilika, hakuna chochote.
Ukishapewa barua hakuna kitu inaweza badilishwa.
Hata baadaye wakisema oh,
Barua ukuja ikiwa imesainiwa, ni jina tu inawekwa tu, ni jina yako inawekwa.
kila kitu tayari. Jamani.
So nikapata barua, sikuwa na pesa ya kurudi nyumbani, sina pesa, niko na barua na sina pesa ya kurudi nyumbani.
Ah, na tayari una barua. Ah, mimi nitapata nguvu hata ya kutembea.
Na kutoka mahali tulikuwa tunafanya recruitment kwenda nyumbani kwetu kilomita mingi, karibu 50, na sina pesa ya kurudi.
Ndio. Kilomita ngapi hivi? Ah, ah, uko ni mbali. Ah, ah,
Watu walipoona nimepewa barua wakasema huyu kijana tumsaidie.
Wakanichangia pesa, wakachanga pesa.
Watu wakachanga. Bado Mungu ako kazini.
Mungu ako kazini, anafanya kazi.
Bado anatuma wasaidizi, anawapa mzigo.
Nikapata pesa ambayo iliniwezesha kwenda nyumbani na kunisaidia. To cut the story short, we went to the training. Sasa huyu jamaa ambaye alitaka kijana yake apate kazi akapiga simu akasema, nitafutie kijana anaitwa hivi.
Ndio. Vipi?
Ajui kumbe mimi ndio nilichukuliwa, sio ule kijana.
Tazama Mungu jameni.
Kapiga simu akasema, nataka kuongea na kijana yangu. Mimi tunaongea kwa simu, simjui, simjui.
Umuelewe huyu si baba.
Ndio nikasema Mungu alitumia mtu ambaye sijui mimi nipate kazi.
Jamani. Akawa ni daraja bila yeye kujua.
Ikakuwa ndio daraja ya kuvuka pande ile.
Yaani yeye hajui ni daraja.
Ajui.
Na pia wewe hujajua kuna daraja imeandaliwa.
Mimi sijui. Mungu ametengeneza mambo yake kwa shida ambazo tulikuwa tumepitia, familia ambayo haikuwa na kitu, baba yangu hakuwa na fedha because alitusomesha, pesa ikaisha, ikakuwa na uwezo ya kunisaidia zaidi.
Yaani usicheze na Mungu. Jamani.
But Mungu akafanya jambo.
Mungu. Amina.
Huwa nasema maombi niliomba siku 3 ya kufunga na kuomba, Mungu alifungua milango,
Mlimani. Mpaka akakuthibitishia kwenye ndoto.
akanithibitishia kwenye ndoto ya kwamba nitakupea kazi.
Wow, baraka iliyoje.
Baraka kuwa mingi, na hapo ndio sasa kazi yangu ikaanza.
Ndiposa tunaambiwa Wakristo, wakati wowote tunapoomba, tusitake kujua Mungu atakujaje.
Anakuja na njia zake.
Yeye mwenyewe mwachie tu. Yaani mwachie mwenyewe akupange.
Mwachie, mwachie. Kijana kutoka mashambani ajui mtu.
Jamani, anamjua Mungu.
Wale tuliajiriwa nao vijana wawili waliniambia sisi tulijua mtu.
Ndio. Ndio. Watu wakubwa si watu hivi hivi.
Wakaniuliza, wewe ulijua nani? Mimi nikamwambia sijui mtu.
Wewe ni kijana wa nani?
Mimi ni Mungu ndiye aliyenipigania.
Ni Mungu aliye juu mbinguni, aliyeumba wakubwa wote.
Nakwambia ilikuwa mambo ya Mungu. Mungu ndiye anayesaidia watu.
Mungu atukuzwe jameni.
Na kuna mtu maybe mahali anatatizika, nataka kukuhimiza, Mungu ako na uwezo.
Amina.
Mungu ako na uwezo ya kukusaidia.
Amina.
So tukatoka hapo sasa tukaenda training, na training ikaanza. Training ikaanza, kazi ikaanza.
Hawakutafuta dosari yoyote wakuchomoe au ukishaingia ushaingia.
Ukishaenda pale, ukishaingia tu kwa gate ya recruitment center, vita ni mingi sasa.
Basi. Yes.
Kuna watu hurudishwa tena. Kama ulienda ukajichanganya, because kwa ule muda ambao umetoka kwa recruitment center unapewa mwezi moja wa kujitayarisha.
Raia. Ndio. Ndio.
So hiyo mwezi moja unaweza patwa na magonjwa. Hiyo mwezi moja kama ni wasichana wengine walipata mimba, so wanaenda wanapimwa tena, wanachuzwa tena.
Mimba, wanachujwa. Jamani.
So mi nikapimwa, tukaangaliwa, mimi niko sawa.
Sawa kabisa.
Lakini jambo moja nilikuwa na shida ya kifua. Nilikuwa na shida ya kifua kubwa sana. Lakini Mungu alifunika, haikuonekana.
Haikuonekana. Akakuficha kwenye mbawa zake.
Singeweza kukimbia kutoka hapa mpaka pale, naanza kukohoa.
Ala.
Nakumbuka nikiambia Mungu, nikiingia kwa hii training, naomba uniponye hii ugonjwa.
Amina.
Haikumaliza wiki 3.
Glory to God.
Nikapona. Haikupatikana na madaktari. Nilikuwa mgonjwa, chest pains, nilikuwa na ugonjwa, bali nilikuwa naambiwa ni TB niko naye. Naambiwa uko na ugonjwa mbaya kwa kifua.
Jamani.
But mimi niliomba Mungu, nikamwambia Mungu, umenipea kazi, uponyaji unaweza fanya.
Amina.
Sababu training ni kali.
Ni kweli, ni kweli. Na sasa ukiingia sasa hiyo siku ya kwanza, kwa sababu lazima mtakimbia kidogo.
Training ya jeshi ni kali.
Ulipokimbia tayari Mungu alishakuponya.
Ashapona.
Hii inaonekana ni pale mlimani ukiomba siku 3 akakupa maradufu.
Nishapona. Siku 3 Mungu aliniponya. Aliniponya kabisa. Mtu alikuwa mgonjwa, nilikuwa na shida ya kifua, Mungu akaniponya.
Jamani. Na labda ulikuwa tunaomba kazi. Na kumbe Mungu anaona zaidi ya kazi.
Mimi niliomba kazi. Kurudi tu nyuma kidogo, kabla nipate hii kazi, nilikuwa nimeenda Nairobi kutafuta shule.
Ndio.
I wanted to go back to school because mimi nilipita kwenda university. Lakini sikupata pesa, sikupata pesa ya kunipeleka shule.
Kongole. Jamani.
Sikupata pesa ya kunipeleka shule. So wakati nilikuwa nyumbani nikaenda nikalima shamba nikapata 34,000.
Oh. Ulikuwa unafanya vibarua?
Shamba nililima shamba eka moja.
Ukapanda.
Nikapanda mahindi nikavuna.
Nimekuelewa.
Nikapata 34,000.
Wow.
So nikaenda Nairobi, Ongata Rongai, mahali ambao nipo sasa.
Upo sasa. Ulimjua mtu pale Ongata Rongai labda ama ulifikiria aje Rongai?
Tulikuwa na ndugu yangu. Ndugu yangu mkubwa alikuwa anafanya kazi Nazarene University.
Ndio.
So yeye ndiye aliniweka kwa muda pale.
Ndio.
So tukakaa na yeye. So but angeweza kunilipia school fees sababu mshahara yake bado ilikuwa kidogo.
Kwa mdogo.
So pale Ongata Rongai nikajilipia shule mimi mwenyewe. I desire to go back to school because I felt kuna kitu ambao nilikosa. Kuna kitu nilikosa.
Ndio.
So nikajilipia shule mwaka moja.
Sasa hiyo ni haujaenda kujaribu Ni kweli, ni kweli.
No, sikuwa nimeingia kwa jeshi bado. Nimerudi nyuma kidogo ndio uelewe mahali ambao nilianzia.
Nimeelewa.
So wakati nilienda pale nikasoma, nilisoma mwaka moja.
Ndio.
Fees ikaisha, school fees ikaisha.
Oh.
So ilibidi sasa nirudi nyumbani. So wakati nirudi nyumbani sasa ndio nilikuwa naomba Mungu anipe kazi.
Jamani.
So nilienda tena kulima ndio nipate pesa nirudi shule nimalizie mwaka ya pili.
Ulikuwa unasomea nini sasa?
Computer.
Ulikuwa unasomea computer.
Computer administration, network administration, yes.
Oh, computer administration. Oh, nice.
Network administration.
Wow.
So hapo ndio nilianza but sikumaliza.
Kwa sababu ya hela.
So hela zikapotea, but wakati nilirudi nyumbani nikapata kazi.
Upungufu wa hela. Ndio.
Nikapata kazi ya jeshi.
Sasa ya jeshi.
Sasa Mungu akanisaidia nikasema sasa nitasoma.
Sasa umeingia. Ndio. Sasa Mungu amekuponya, Mungu amekupa kazi.
Ameniponya, nimepata kazi, silipi school fees tena.
Aha, ukaingia sasa kwenye jeshi.
Kwa jeshi unajua ukiingia kwa jeshi kuna vile wanakusaidia, wanakusomesha.
Unasomeshwa. Ndio.
Nitakuja kuelezea mambo ya masomo yangu, nimesoma.
Ala, tusikuone tu hivi Mchungaji Fred.
Mimi nilirudi shule.
Jamani.
Mimi nilirudi shule nikasoma sana.
Ndio.
To the highest.
Hey,
Nimesoma mpaka mwisho.
Mungu atukuzwe jamani.
Yeah, nilienda nikafanya my first degree. Nilifanya degree ya kwanza kwa jeshi pale.
Ukiwa pale kwenye jeshi tu.
Wakati nilitoka training, ya training tutaongea baadaye.
Ndio.
But wakati nilitoka training nilikuja nikarudi shule.
Ndio.
Nikasomea degree ya kwanza.
Aha. Degree ya kwanza ilikuwa gani?
Degree, Bachelor of Arts, Criminology and Security Studies.
Oh, hapo ndio ulifanya criminology.
So nikafanya criminology, nikasoma mambo ya criminal security studies.
Yes.
Nikasoma, nitakuja kueleza vyenye hii ilinisaidia.
Ehe, najua.
So nikasoma, nikafanya mambo ya investigations, diploma, nikafanya certificate mingi. Nikarudi nikaingia nikafanya masters.
Ya hiyo tu bado the same criminology.
Nikafanya business. I went to business administration, Jomo Kenyatta University.
Oh, wow. Wow.
Degree ya kwanza nilifanyia Egerton University.
Wow.
The second degree masters nikafanyia Jomo Kenyatta University.
Wow.
Bachelor of Arts, MBA, Business Administration, Masters in Business Administration, but specifically strategic management.
Wow. Wow. Kwa hivyo una degree. Wow.
Hiyo ndio kitu nilisomea.
Sasa ni vyeti vitatu unavyo.
Bado nikaendelea, nikafanya PhD, Leadership and Governance, Jomo Kenyatta University.
Aha. Ala.
Wakati nilimaliza nilienda tena nikaingia nikafanya my PhD.
Wow.
Nikiwa bado kwa jeshi.
Ukiwa bado kwa jeshi.
Nikiwa bado kwa jeshi.
Ukasoma hayo masomo yote.
Nikasoma, nikasoma, so nikafika mahali nikasikia sasa nimefika mwisho.
Wow.
Yeah.
Yaani umesoma mpaka PhD.
Nimemaliza.
Yaani usicheze.
Nimemaliza.
Yaani watu ukiwaona, eh?
Mungu, sababu ya my desires, there is something I needed in life.
Wow.
Kuna jambo ambalo nilitaka kupata ambao wazazi wangu hawangeweza kunifikisha.
Amen. Ni kweli.
Nakumbuka wakati nilimaliza form 4, mzazi aliniambia sasa hiyo ndio mwisho, hapo ndio naweza, uwezo wangu siwezi.
Huo uwezo wangu umefika hapo mwanangu.
Namshukuru baba yangu, marehemu baba yangu na mama yangu waling'ang'ana kutusaidia.
Kwa uweza wao.
Hakuna mmoja wetu ya familia hajasoma.
Yaani alihakikisha hata kama
Alihakikisha, alifanya chochote kile kuhakikisha tumesoma.
Ndio.
Mungu alaze roho yake mahali pema.
Nafsi zao. Amen.
So tunashukuru. So mimi nimesoma.
Yaani umesoma hiyo yote alafu baadaye ukatoka jeshi.
Na bado jeshi walikuja bado wakatupeleka kwa masomo mingi sana ambayo nimefanya mechanical engineering.
Hivi ulivyo.
Hivyo ndivyo mimi ni engineer.
Yaani hivi ulivyo.
Mimi ni engineer.
Yaani wewe ni, yaani tunaweza sema una mambo mengi sana ndani yako.
Mambo mengi. Nimefunzwa mambo ya investigation. Nilikuwa nafanya kwa jeshi, nitakuja kuelezea baadaye, but just kwa mtasari because najua tutaingia kipindi ya pili. Nimefunzwa mambo mengi.
Wow.
Investigation, tumeenda tukafanya investigation.
Wow.
Kikosi ambayo nilikuwa nafanya kazi inaitwa military intelligence.
What a blessing.
Then before that tulikuwa tunafanya mechanical engineering. I was in a technical wing ambao nilikuwa nafanya kazi kwa jeshi. Kenya Air Force ni masomo pale mpaka usome, ni masomo kwa wingi
Ni kweli ni masomo kabisa. Na lazima kwanza ukiwa unachukuliwa pale lazima uwe umehitimu.
mpaka umehitimu, mpaka umehitimu.
Hiyo ni moja ya kuweza kuchukuliwa.
So yeah, hiyo ndio jambo ambalo pale lilifanyika.
Aha.
So maisha yangu mingi nimekuwa kwa masomo, napenda masomo na hiyo ndio imenisaidia kwa mambo mengi.
Ni kweli. Kama
Nitakuja kusema mambo ya ministry imenisaidia. I attribute all my blessing from the forces.
What a blessing.
It's a blessing, I'm telling you. What I learned in the military is what is keeping me today.
What a blessing. Ni baraka iliyoje jamani.
So wakati nitakuja kuelezea vile niliacha jeshi, but through the military I've gained a lot.
Sio kwa
I think in my ministry, my ministry is because of what I learned in the military.
Mungu atukuzwe.
Yeah, mambo mengi ambayo tumefanya kwa jeshi.
Yaani ni kama vile Mungu alivyomwandaa Musa.
Vile Mungu alivyomwandaa.
Kwanza alimpeleka pale kwa Farao akijua huyu kijana ninamwandaa kwa sababu ya kazi iliyoko mbele yake.
Nakwambia, nakwambia ni maandalizi, ni maandalizi. Kazi ni mingi, sababu ukiangalia, in fact ukiangalia kwa Biblia utaona ya kwamba askari wametajwa mara mingi sana.
Mingi sana. Ni kweli,
Askari wametajwa kila mahali Biblia, mifano mingi ni askari.
ni kweli, mifano mingi.
Timothy, Paul anataja askari, anataja wote, anasema askari, tukue kama askari, tufanye kazi kama askari.
Paulo kwanza anapenda sana askari. Tunaashiriwa kama askari wa Kikristo, yaani tabia nyingi tuna
Niseme mambo mengi ambayo mimi nafanya saa hii, nafanya sababu ya yale mafunzo nilipata kwa jeshi.
Tuliyopata kwa jeshi. Mungu ni wa ajabu kweli.
Discipline, timekeeping. Hata leo nilifika mbele yako
Jamani, usiniseme hapo hapo, jameni, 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 mimi nitajitahidi zaidi.
na nimetoka mbali.
Ni kweli hawezi kosea.
Huwezi nishinda kwa masaa. Uniambie tupatane afadhali ushinde mambo ingine.
Labda ushindwe kwa mambo mengine, lakini masaa hapana, lakini masaa hapana.
Ukiniambia tunapatana saa 12, nitakuwa saa 12.
Haya, faithfulness pia huko mnafundishwa sawa sawa.
Sawa sawa. Kuwa mwaminifu, integrity, integrity,
Wow, wow, wow. Sasa ndio unakuja baadaye unaitumia katika hata Ukristo.
undugu, undugu, kila kitu, kufanya kazi pamoja, teamwork ni mambo ambayo tumesoma pale.
Teamwork. So unaona inahitajika sana kwenye huduma, inahitajika na hata katika maisha ya asili, hata kwenye familia.
Kwa huduma inahitajika, inahitajika. Na ukiangalia watu wengi, hizi ndizo vitu ambazo zinatupea shida, sababu watu wataki kuwa disciplined.
Ni kweli, ni kweli, ndio.
Ile nidhamu hakuna. Unapata watu wana ile nidhamu ambao ya kuwasaidia kufanya kazi.
Ndio, ndio.
Unapata watu wanafutwa kazi. Ni ngumu sana ufanye na mwanajeshi na mkosane, ni ngumu, ni ngumu.
Ni kweli, kwa sababu ya training.
The training, the discipline and mafunzo ambayo tunapewa pale,
Ni kweli,
hardship,
hiyo ni kumaanisha hakuna mahali huwezi kaa, yaani mahali popote utakapowekwa, hata ukiwekwa wapi kule ndani.
hakuna mahali. I think ilinisaidia hata kwa fasting because pale unaweza kaa bila chakula. I think it was a training for God, anahakikisha you just have enough.
Wanahakikisha tu
Uko tu na ile inakutosha. Unaweza chunga kidogo ambao umepewa.
Ni kweli, ni kweli.
So nitaelezea hayo yote wakati tutaingia kwa kipindi cha pili.
Baadaye tukiingia kwenye episode hiyo nyingine. Sasa kwa hivyo ulitumwa katika sehemu gani ya jeshi? Labda ulitumwa labda Lodwar, ulitumwa wapi baada ya training?
Niliomba Mungu sana because mimi niliomba Mungu sana sababu nilitamania kufanya kazi Nairobi because nimekwambia sikuwa nimesoma.
Aha, hapo sasa tueleze pia. Ni kweli,
Nilitamani kufanya kazi Nairobi ndio nirudi shule, nirudi shule.
kwa sababu ya opportunity. Kuna fursa nyingi sana Nairobi.
Fursa mingi Nairobi.
Ehe.
Alafu advantage ambayo tuko naye kwa jeshi kwa Kenya Air Force ni kwamba tuko na kambi mbili ambazo ni main camps.
Wow.
Moja iko Laikipia Air Base, ingine iko Nairobi, hiyo ingine iko Mombasa FOB.
Ehe. Oh, kwa hivyo ni tatu.
Ni kadhaa, kuna ingine iko Wajir, but zile main ni mbili, Moi Air Base Eastleigh na ile iko Laikipia Air Base.
Ehe. Na Laikipia Moi Base.
Mimi nilifanikiwa kuingia Moi.
Sasa ukatumwa tu hapa maeneo.
Sasa iko Nairobi sasa, na hapo ndio shule ilikuwa Eastleigh, ilikuwa at the back of the camp, that's where the school is, mahali nilikuwa nasomea.
Sasa Mungu akakurahisishia, akaleta kila kitu kwa level yako, yaani kila kitu akakuletea.
Akanirudisha tu pale pale. Sikuwa na pesa, sasa niko na pesa. Sikuwa na time, sasa ninapata nafasi.
Wow.
Nashukuru kuna mkubwa ambaye tulikuwa tunafanya naye, alikuwa anaitwa Senior Sergeant Rono, alinisaidia sana, alinisaidia kwa masomo yangu sana.
Wow, barikiwa aliko. Ehe. Wow.
Mahali popote yako sahii alienda retire, he is somewhere in Eldoret, but mahali yako kama ananisikiza, ujue ninakuheshimu, sababu alinishikilia kwa masomo, akanitia moyo, akanisaidia kupata nafasi because pale ni kazi pia, akanisaidia kupata nafasi ya kwenda shule.
Wow. Ehe. Wow. Akakutia moyo, akakuencourage. Ehe. Ehe.
Unajua, these are evening classes, not like it's a continuous, not like a from morning to evening.
Yeah. Yes, regular.
So tulikuwa tunaenda, it's not a regular, it was an evening class.
Yes, yes. Wow.
So mi nikitoka kazi nakimbia, nikitoka kazi part time classes nakimbia, na nikaweza kufanya hizo degree zote.
Sasa ni part time unakimbia. Eh.
Hiyo ni bidii ya kutosha.
Bidii ya kutosha.
Ukiwa mvivu jamani, hauwezi, mzembe huwezi.
Na ni discipline kubwa, ni discipline kubwa because bado mimi ninafanya kazi ya Mungu.
Unafanya kazi na unahitajika kuhakikisha kazi yako mufti.
Kazi yangu imefanyika.
Ni kweli.
Mahali nilikuwa nafanya kazi, kazi ilikuwa sawa.
Aha.
So hiyo ilinisaidia because ya hiyo akaweza kunisaidia kupata nafasi na wakubwa wangu ambao nilikuwa nafanya chini yao, naweza kupata kazi, nafasi ya kwenda kusoma.
Wow.
Yeah.
Baraka sana. Na sasa labda nikitaka kuuliza tu kwa kutaka kujua, labda kwa sababu ya watazamaji wetu, labda watu hawajaweza kujua tofauti kati ya jeshi na vitengo hivyo vingine, labda kazi yenyu haswa ni nini? Unajua kama polisi tunawapata pale kwenye station, mtu anawaambia polisi, nimekuja kuripoti hii. Nyinyi kazi yenyu haswa mnafanya nini kwenye kambi?
I think watu hawajaelewa jeshi.
Tungependa kuelewa.
Watu wengi hawajui. That's why unasikia hata kuna wakati hata politician wanasema wanakaa tu kwa kambi. Hakuna kukaa kwa kambi, kazi ni mingi. Tofauti ya jeshi na polisi ni kwamba sisi tunalinda mipaka,
Ah, borders.
tunalinda borders. Kazi yetu ni kuchunga mipaka ya nchi.
Yes. Na sasa kwa mfano wewe uko Nairobi na mpaka ya Kenya labda iko pale Namanga kule kwingi kwingi kule mbalimbali. Sasa ama kuna kitengo wanatumwa kule physical.
Kuna kitengo, kuna vitengo ambayo kazi yao ni kulinda mipaka, wako kwa mipaka, wako physically huko.
Physically. Yes.
So sisi tunasaidia kwa operations. Whenever kuna shida, hii kikosi iko Moi Base na ile iko Laikipia ndio wanaenda kupigana kama kuna vita ama kama kuna kitu ambayo inafaa kufanywa.
Ah, ndio. Okay.
So si kumaanisha sasa sababu tuko kwa mipaka kila mtu akae kwa mipaka.
Ni kweli, hamwezi toshea, hamwezi toshea.
Hapana, hatuwezi toshea. Lakini hizo vikosi vyote wako na kazi ambao wanafanya ambao ina support wale wako kwa ground.
Wenye wako kwa ground ni operational.
Yes.
Sasa unajua kuna wale ambao wanafanya operational hawaonekani, lakini wanafanya kazi kubwa hata zaidi hata walio wanaoonekana pale.
Operational, yes. Yeah. Kazi kubwa, kazi kubwa. That's why kwa jeshi unafunzwa mambo ya teamwork, unafunzwa mambo ya kufanya kazi pamoja na wengine.
Ehe, ndio.
Mpishi kwa jeshi ni muhimu, mtu ambaye ana daktari ni muhimu, yule ambaye ako kwa ground ni muhimu. Kuna wale frontliners, wale wako mbele huko kwa vita directly, wako ni wa muhimu. Mtu ambaye ana makalani, dereva, au wote ni muhimu.
Dereva muhimu. Sasa tuseme hao wote lazima wapitie katika hii safari ya jeshi.
Yes, wote.
Hakuwezi kuwa raia ambaye ni mpishi kule. Mpishi ni jeshi.
Mpishi ni jeshi, wote ni jeshi, dereva ni jeshi, daktari ni jeshi.
Ala, dereva ni jeshi. Ah, wote.
So tukitoka kwa training ya kwanza, we call it the basic military training.
Ndio, anachagua nafasi yake.
Kila mtu anatrainiwa kuwa askari, hauchagui, unachaguliwa.
Oh, ndio.
Kila mtu anafanya kazi yake, everyone is trained the same. Tunatrainiwa wote wanajeshi.
Ndio,
Kenya Army tunatrainiwa pamoja, Kenya Navy tunatrainiwa pamoja, but now kuna specialization ile ambayo mtu sasa anaambiwa sasa wewe ni askari, but wewe ni askari ambao utashikilia kiwango fulani, wewe utaenda kwa maji, wewe sasa unaenda kwa specialized training kwa hiyo mahali ambao sasa umetumwa.
nimekuelewa. Labda kwa maji wewe. Wow. Wow, kazi kweli.
So sisi tukatumwa engineering, baadaye nikachange nikaingia kwa intelligence na tukafanya kazi, tukafanya kazi.
Wow, hivyo pole pole. Sasa nadhani mtazamaji unaelewa.
Yeah.
Nadhani wewe labda ulikuwa kama mimi, haukuelewa jeshi wanafanya kazi gani, kwa sababu mara nyingi hatuwaoni kama vile tunavyoona polisi wakiwa pale trafiki tunawaona, lakini wanafanya kazi nyuma ya pazia na wanafanya kazi kubwa sana, na kuna vitengo mbalimbali. Ndio mgeni wetu najua siku ya leo anazidi kutuelimisha zaidi na tutamjua zaidi, na pia ni mchungaji. Labda sasa baadaye ndio utakuja utuelezee hapo ikawaaje, baadaye ukatoka kwenye military, kisha baadaye ukaingia kwenye awamu ya kuwa mhubiri. Hapo utatueleza zaidi na zaidi.
Mhubiri. Nitawaelezea zaidi. Sasa nitawaelezea nini inafanyika kwa training, alafu sasa niwarudishe nyuma niwaelezee ni nini ambayo inafanyika kwa kambi, because watu wengi hawaelewi.
Ndio, ndio, ndio,
Uliuliza mambo ya askari polisi ama hawa tofauti ya wanajeshi na polisi.
ndio.
Hawa askari polisi wote wanafanya internal, they are internal, they protect the citizens.
Yes.
For us, we don't interact with citizens because our main work ni kwa borders.
Na kwa nini wakati mwingine labda kwa sababu tuko Kenya na tunaona mambo ambayo yanatukia hapa kule, mara nyingi kunatokea ghasia katika nchi, labda kunatokea na vurugu hapa kule, na si wakati wote tunaona jeshi.
Yeah.
Lakini kunafika wakati fulani tunaona jeshi wameingia, wanapatikana hapa mjini katika ghasia, tunajaribu kuona wananyamazisha. Sijui ni wakati gani ni wakati gani huwa inasababika ama inasababisha jeshi watoke kwenye kambi sasa waingie sasa waje kutatua. Ni nini haswa, ni wanapima namna gani?
Hizi vikosi zote huwa wanasaidiana. Nafaa uelewe hivyo.
Ndio, ndio.
Wanajeshi, polisi, GSU na hao wengine wanasaidiana. Wakati wanaona ni kama wanalemewa ama wanahitaji msaada zaidi, ndio wanajeshi wanaweza ingia.
Inaitwa reinforcement.
Reinforcement. Na hiyo haifanyiki tu hiyo mpaka iwe imefika kiwango ambao sasa serikali inaona tunahitaji wanajeshi.
Wameshindwa, tunahitaji msaada.
But kabla ya hiyo basi polisi wanafanya kazi yao, wanajeshi wanafanya kazi yao.
Wafanya kazi yao.
Asante.
Aya, asanteni sana, tunakushukuru sana mtumishi kwa kuweza kuja na kuweza kutueleza kinagaubaga maisha yako na tukaweza kukujua vizuri zaidi.
Asante. Asante. Asante.
Najua kwenye episode ijayo tutaweza kumwelewa mtumishi zaidi, ataweza kutupeleka katika maisha yake ya ndoa, atatueleza vizuri yeye ni nani, alipata mke namna gani, ikawaje, wakatembeaje, changamoto za maisha hapa kule, huduma, atatueleza. Kwa hiyo usikose episode ijayo. Asanteni sana, Mungu awabariki na awatende mema. Asante sana mtumishi.
Asante. Thank you. Asante.
Ya, tumeshukuru sana.
Asante. Asante.
Ya.